Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Leo ni Dominika ya sita ambayo ni Dominika ambayo inakaa mwakani wa kipindi cha kawaida na kipindi cha Kwaresma. Wiki ijayo Jumatano itakuwa Jumatano Takatifu. Hivyo basi ni Jumapili ambayo inatuandaa sambamba na Jumapili iliyopita na Dominika ya nne, tunaandaliwa sasa kuingia kwenye mfungo mtakatifu wa Kwaresma. Masomo ya leo ni ufafanuzi zaidi wa amri tunazojua, sheria za Mungu. Dominika ya nne tulisikia kuhusu heri, heri wenye huzuni, heri wapatanishi. Na tunapokuwa siasa za Mungu, Yesu katika somo la Injili akafafanua zaidi. Imesemekana kwamba usiue, lakini mimi nasema kwa anatoa maelekezo zaidi ya amri ambazo tunazijua za Mungu. Lakini zaidi ya yote, Dominika ya leo ni ya ajabu. Japo tunajua sheria hizi, lakini tumepewa uhuru. Tunasikia somo la kwanza nasema hivi: ukipenda utazishika amri zake. Kwa maana kwamba tumepewa uhuru wa kuchagua na tumepewa moto na maji, uzima na mauti. Kwa hiyo tuko huru kuchagua, lakini kama watu ambao wana uhuru, unapokuwa na uhuru basi unachagua kilicho chema. Kwa jamii ya kawaida kwamba uhuru ni kufanya unachotaka, Lakini kwa uelewa wa ndani zaidi kwamba uhuru ni kufanya lililo jema. Tutafakari tunavyotumia sheria za nchi, sheria za kanisa, sheria za vikundi kwa kujenga taifa. Nia ya misa hii ni kuombea marehemu Simon John Simon Tenga, Regina Joseph Tenga, Ewald John Tenga, Ewald John Tenga, Mgendwanga John Tenga na Praxedes John Tenga. Imeombwa na familia ya Tenga. Pia kumwombea babangu mzazi marehemu Anton Mdoe Mwashuda, Mdoe Nikodemo Mwashuda, Victoria Anton Mdoe Mwashuda, Rosemary Omari, Fortunata Vitalis Msofu na marehemu wote wa ukoo wa Mdoe na Msofu. Imeombwa na Maria Anton Mdoe. Kwa nia hizi za kila mmoja wetu, basi tukiri dhambi zetu ili tutayarishe kuadhimisha na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima.
Usemaye Mungu ndani ya mioyo yao ya wana wa Nuhu. Utujalie kwa neema yako mtakatifu mafaa yanayokupendeza kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika Roho Mtakatifu milele na milele.
Yako moto na maji, utanyosha mkono wako uchaguavyo. Mbele ya mwanadamu upo uzima na mauti, naye atapewa apendavyo, bali hekima ya Bwana yatosha. Mkuu mwenye uweza hutazama vyote, macho yake mlinzi yao wamchao, naye atapeleleza kila kazi ya watu. Hakumwamuru mtu yeyote awe asi, wala kumruhusu atende dhambi. Neno la Bwana.
Heri waendao katika sheria ya Bwana.
Katika sheria yako. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitazishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitashika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Walakini ipo hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu aliwaambia wafuasi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amina nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa sendi ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume lisikukoseshe, likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kupaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate uutupe mbali nawe. Kwa maana ya kupaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuru, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, siyo, siyo, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Wakati wa utangulizi nimegusia jambo moja kwamba tunaelekea kipindi cha Kwaresma. Hivi basi tumekuwa kwenye maandalizi, ukizingatia masomo ya Dominika ya 4, ya 5 na hii ya leo, tumekuwa kwenye maandalizi. Ule ujumbe unatuandaa kujitafakari sana. Niliposikia heri zile ambazo zimeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, sio amri mpya, lakini ni nyongeza, tuseme kama ni maelezo au ufafanuzi zaidi wa amri za Mungu tunazozijua. Ndiposa tumesikia kwenye somo la Injili, Yesu, tumesoma kwenye Mathayo, baada ya zile heri, Yesu ameanza kuelezea zile amri 10 za Musa, na ametumia tatu nne ambazo labda ningependa tuziangalie kwamba lazima tujiongeze. Kwenye somo la Injili tumeambiwa kwamba utendaji wenu uzidi waandishi na Mafarisayo. Lazima tujiongeze. Basi naomba nianze na kwanza alivyosema Yesu kwamba imeandikwa usiue, lakini mimi nasema basi unapokuwa na hasira, vyanzo vya dhambi, mizizi ya dhambi inatupelekea kufanya kitendo kizima cha kuua. Mambo kama uchoyo, wivu, vinyongo, kwenye somo hili wametaja hasira. Mambo haya yanatuletea kutenda ile dhambi ya kuua, kwa sababu leo hasa hapa kwetu Tanzania unakaa unasikia fulani amepotea na waliompoteza hawajulikani. Inatokana na mambo haya kwamba tunaambiwa japo tusiue, lakini unaangalia wivu, hasira, choyo, mambo haya yanatuletea kutenda ile dhambi. Hili la usizini, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Yesu anafafanua anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ndugu zangu, naomba hapa tuelewane vizuri, kwa sababu hii amri naona inaonea wanaume. Mungu ni mwema. Naomba niongee kwa sauti ya chini. Hebu nikumbusheni amri ya 9 ya Mungu inasema nini? Amri ya 9 inasemaje? Mbona mnaongea kwa sauti ya chini? Usitamani nini? Na kinyume chake? Kinyume chake ni nini? Hebu jipigieni makofi kwa sababu mnajua hilo. Kwamba ni kote kote, japo jamii wakati Biblia inaandikwa hii kwenye Agano la Kale na Jipya ilikuwa inaangalia sana mwanaume. Na maana kwamba upande wa pili na sisi wanawake, usitamani mwanaume asiye mume wako. Siku moja, miaka mingapi imepita, 12, tukisoma chuo kikuu Nairobi, kwa seminari tulikuwa tunaingia vyuo vya kawaida kama watu wengine. Kwa hiyo muda wa mapumziko ule baada ya vipindi vya kwanza viwili, huwa tunaenda kunywa chai, kununua juisi, yogurt na kusalimiana tu huko nje kabla ya kipindi cha saa 4:30. Kwa siku moja mimi na ndugu yangu, rafiki yangu kule Kenya, yuko kule anafanya kazi, tukaenda kununua yogurt. Na sasa unajua sisi bahati yetu tunaongea lugha moja, tunaelewana, lugha ya Kikamba. Kwa hiyo tukaenda kwenye kantini, tukasema tunataka yogurt ya baridi. Kwa hiyo yule mdada akangeuka basi atuchukulie yogurt kwenye fridge, zile za kuvuta hivi na hivi. Sasa ndugu yangu akaniambia kwa Kikamba, uona chao, umeona nini? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu kumbe anaongea Kikamba kama sisi, akanigeukia akaniuliza, wewe umeona nini? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ina maana kwamba unajua Waswahili tunasema macho hayana pazia. Lakini ndio hili somo nimesema kwamba kila mtu amtazamaye mwanamke au mwanaume kwa kumtamani, sio kwamba tulikuwa tunatamani, lakini alikuwa ameangalia kile kiuno vile kimefungwa. Mungu ni mwema eh? Lakini ni maana kwamba ndio hiki basi anachoelezea Mathayo kwamba imenenwa usizini, lakini ufafanuzi wake zile tamaa zetu, tamaa za macho, tamaa za masikio, Tamaa za kutamani vitu ambavyo sio za kwako. Ndio hivyo unapata kwamba tunajikuta tumeshazini, tumeshatenda dhambi kwa sababu ya tamaa zetu. Na hapa kwenye ufafanuzi huu nimesema kwamba umesikia imenenwa, kama una shida na jicho lako linakukosesha, unafanya dhambi, ling'oe. Hebu naomba tutafakari hapa, tungekuwa viwete wangapi hapa? Watu wangekuwa wamepungukiwa na macho hapa na mikono na masikio. Kweli si kweli? Kweli sana, kwa sababu tumeambiwa tuling'oe. Lakini anachoangazia hapa ni kujikwepesha na mazingira yanayotuletea kufanya dhambi. Kwa mfano, tuna taasisi zetu za kiserikali, wengine hapa tumeajiriwa na serikali. Huko kwenye kipengele au mahali ambapo unaweza ukapata rushwa, watu wakiwa ofisini kwako lazima wakupe tu kwa mkono, na unajua rushwa ni kitu kibaya, ni hatari, inaharibu jamii. Basi wewe nafsi inaomba basi ikusute, ikusukume ukwepe yale mazingira ya kuchukua nini? Rushwa. Ndio tunaambiwa kwamba ukijua basi mkono wako unakukosesha ukate, ndio maana kwamba toka, kwepa, kimbia mazingira yanayokuleta kufanya dhambi. Najua wengi hapo tunaangaliana tu. Tamaa ni macho, ni kiungo kipi cha mwili ambacho basi unaambiwa uking'oe au ukikate ili upate kukamilisha hii sheria ya Mungu. Na nyingine akasema mwishoni, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio. My no be no. Kama nimesema hapana, tumeweka sheria, tumeweka ahadi mbele ya Mungu. Mimi nimeweka ahadi ya ubatizo, nakumbuka ya kwanza ni ya ubatizo, nadhiri zangu za utawa, wengine tuna nadhiri zetu, ahadi zetu za ndoa, tukasema ndio. Naambia basi ndio yetu iwe ni ndio na hapana yetu iwe ni nini? Ni hapana. Tunakumbusha mambo hayo. Lakini ajabu basi, tukirudi kwenye somo la kwanza, mambo haya Bwana anawakumbusha kitabu cha Siraki hiki cha Hekima bin Sira anatuambia hivi basi, ukipenda utazishika amri zake na kutenda amini ni shauri lako. Ndugu zangu, tunaangazia mambo manne tunaposikia kwamba tuna uhuru. Kwa hiyo tunaangazia mambo haya manne. Ya kwanza ambayo tunaangazia siku ya leo ni uhuru, lakini uhuru ambao unawajibika. Wanasema kwamba your freedom ends where my freedom starts, kwamba una uhuru sawa, lakini uhuru wako uishie mahali uhuru wangu unafika. Basi tuwe na uhuru ambao wenyewe unawajibika, kwa sababu ukitaka utazishika. Na ni ajabu Mungu ametuumba, lakini hajatuondolea ule uhuru. Adamu na Hawa wakiwa kule shambani Edeni, waliumbwa na ule uhuru, wakatenda dhambi kwa sababu wana uhuru. Kwa hiyo tumepewa ule uhuru tuutumie, lakini na sisi tuwajibike, tusije tukapata adhabu kwa sababu ya uhuru wetu. Kwa hiyo la kwanza ni uhuru na kuwajibika. La pili ni kutoka hali ya nje na kuangazia hali ya ndani, uongofu wa ndani zaidi. Ina maana kwamba kama tunatenda basi tutende kwa upendo na sio kwa udanganyifu. Tutende kwa upendo na sio kwa tamaa. Tutende kwa upendo na sio kwa ubinafsi, kwamba ndani yetu ndio tunapoangalia. Wenzangu, tunaelekea Kwaresma, maisha ya kindani ni tunaangaziwa tunapoingia kwenye msimu huu wa mfungo mtakatifu, maisha ya ndani, turarue mioyo yetu wala sio mavazi yetu. La tatu ni swala la upatanishi. Heri wapatanishi. Tumesikia kwenye somo hili kwamba unapokuwa na shida na ndugu yako unaleta hapa sadaka. Najua leo ningeacha wengi hapa tusingetoa sadaka leo, lakini naombeni tutoe sadaka. Nasema kwamba kama tuna shida na ndugu zetu, mke wako, mume wako, jirani yako, shangazi yako, shemeji yako, hao wote, mfanyakazi mwenzako, mwajiri wako, bosi wako, kwamba kwa sababu tuna shida nao, tumeambiwa basi tuache sadaka zetu, sijui tuache kwenye viti kwanza, tukapatana nao na turudi. Hiyo nafasi leo sitawapa, lakini tunaambiwa basi tukapatane. Heri wapatanishi. Sisi ndio tunaomba kwamba tukafanye yale ni kupata Mungu sadaka iliyo safi, sadaka ya moyoni. Na mwisho ni hii changamoto ya Injili na tumaini, kwamba hatuambiwi kwamba kwa sababu tumehukumiwa Tujihukumu? Hapana, tunaombwa turekebishe. Tunaingia kwenye mfungo mtakatifu, kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Haya yote ni ya kutusafisha na kutuvuta karibu na Mungu. Japo tumetenda dhambi, kila Ijumaa tunapoimba nyimbo hizi, tumetenda dhambi, lakini tumuombe Mungu huyu atusafishe na kuturudisha, kwa sababu tumaini lipo. Kama yeye alikufa akafufuka, kwa sababu Kwaresma ni maandalizi ya Pasaka, tuwe na tumaini kwamba hata kama tumetenda dhambi, hata kama tunaingiza katika maisha yetu, Mungu atarekebisha, na sisi tuwe na utayari wa kuvutwa na kurekebisha katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Yesu ametueleza sheria ya Mungu kwa kinaganaga kabisa, alitafsiri amri zile kwa mamlaka ya Mungu bila kuzitambua sheria, bali kuzikamilisha. Tutaitikia kwa kuomba utusikie.
Tuokoze tuelewe kwamba amri zako ni kwa ajili ya kulinda maisha yetu na wala sio kwa ajili ya kujitwika mizigo. Ee Bwana, tulinde tusiwadhuru, kuwakwaza au kuwaumiza wenzetu kwa maneno na matendo yetu. Ee Bwana, tufungue macho yetu tukubali hitaji ya maisha yetu kiurahisi. Ee Bwana, tuepushe na mitego ya anasa za dunia, wala tusianguke katika vishawishi vya tamaa mbaya. Ee Bwana, tusaidie tuwe waaminifu kwa maneno na matendo yetu na wajibu zetu za kila siku. Ee Bwana.
Ewe Mungu Mwenyezi, sheria zako zimetuongoza kwa njia ya maisha ya kweli. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mtakatifu Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe uliumba vitu vyote vya ulimwengu na kwa mfano wa jana yake. Uliumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kutawala kwa niaba yako juu ya dunia na kusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba bila mwisho. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu kwa walio wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi ukumbusho. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Henry mcha Mungu msaidizi wake na wakleri wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunasali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Ee Bwana, tukuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na huku tumetumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani yako kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe.
Tazama mwana wa Mungu, tazama ambaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana.
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kula chakula cha mbinguni, tunakuomba tutamani nayo chakula hicho kilicho kwetu chemchemi halisi ya uzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sana kufanya usali kwa kina tunapokuwa tukizama. Tangazo la pili linahusu matoleo. Misa ya kwanza, ya pili na ya tatu kwa Jumapili iliyopita tulipata jumla ya shilingi 2,330,400. Sadaka ya pili ambayo ni ujenzi 1,049,250. Zaka 846,950. Pamoja na michango mingine tumepata jumla ya shilingi 4,316,400. Nawashukuru waamini wote kwa matoleo hayo. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia pale ambapo mlipotoa. Tangazo la tatu linahusu uzinduzi wa mavuno ya parokia. Kama tulivyokuwa tumewatangazia, leo tutakuwa na uzinduzi rasmi wa mavuno ya parokia hii kwa mwaka huu 2026. Kumbuke kwamba kutakuwa na vipindi viwili vya mavuno, mavuno ya parokia ambayo yanaanza mwezi Disemba mpaka mwezi Mei na mavuno ya jimbo mwezi Juni mpaka mwezi Novemba. Tunawashukuru sana kwamba tumeweza kufanikisha mavuno ya jimbo na leo nazindua mavuno ya parokia ambayo yataishia mwezi wa 5. Kwa hiyo tutakuwa na mhamasishaji ametumwa kutoka jimboni, tutakuwa naye baada ya matangazo haya, lakini kamati ya mavuno itakuwa na neno baada ya shughuli hiyo. Tangazo la nne ni maandalizi ya kipindi cha Kwaresma kama ambavyo pia tumewatangazia. Jumatano ijayo tunaanza rasmi kipindi cha Kwaresma kwa mwaka huu, na kauli mbiu ambayo imetolewa na Baraza la Maaskofu TEC inasema, ndugu, msichoke kutenda mema. Sambamba na kauli mbiu hiyo, wametoa mwaliko kwa waamini kujenga msingi wa uwiano wa ongezeko la wanaomwamini Kristo na ongezeko la matendo ya huruma na kukua kwa upatikanaji wa utoaji wa haki. Ratiba za ibada Jumatano ya Majivu itakuwa kama ifuatavyo. Hapa parokiani tutakuwa na ibada ya misa saa 12 asubuhi na saa 11 jioni ambayo itaambatana na utoaji wa itakuwa na upako wa majivu. Lakini parokia teule ya Mtakatifu Teresia tutakuwa na ibada ya misa 11 jioni. Aidha, siku ya Jumatano kanda ya Zamu itakayosimamia ni hii kanda ya Zamu itasimamia ibada ya misa hapa parokiani, na tunawakumbusha waamini wote ambao hawajaleta matawi kwa ajili ya maandalizi ya tukio hilo waweze kuwasilisha leo na kuanzia leo, kesho na mpaka Jumanne kwa ajili ya maandalizi ya matawi hayo. Tangazo la tano linahusu kuapishwa kwa viongozi. Kama ambavyo mnavyofahamu, tulianza chaguzi za viongozi wa jumuiya ndogondogo za Kikristo kuanzia ngazi ya jumuiya mpaka ngazi ya parokia, kwa maana vyama vya kitume, kuanzia mwezi Julai kulingana na ratiba ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwamba chaguzi hizo zimekamilika. Kwa Jumapili ijayo tutakuwa na kuapishwa rasmi kwa viongozi wote waliochaguliwa kuanzia ngazi ya jumuiya, kamati tendaji za jumuiya, vyama vya kitume, ngazi ya jumuiya, ngazi ya kanda hiyo kamati tendaji pamoja na vyama vya kitume na ngazi ya parokia kwa maana ya wale wa kamati tendaji za vyama vya kitume. Kwa tunaomba viongozi wote waliochaguliwa waweze kusali misa ya kwanza kwa ajili ya uapisho, na mara baada ya kuapishwa kwa viongozi hao, yani mara baada ya misa ya kwanza, tutakuwa na kikao cha kwanza cha halmashauri ya parokia itafanyika katika ukumbi wa kanisa la zamani. Kwa tunaomba viongozi wote, kwa maana halmashauri ni wale zile kamati tendaji za kanda, vyama vya kitume, ngazi ya parokia, pamoja na kamati tendaji ya parokia waweze Kusali misa ya kwanza na waweze kushiriki kikao hicho muhimu ambacho ni kwa ajili ya kupeana miongozo ya utendaji kazi. Tangazo la sita ni njia ya msalaba. Kwa hiyo kila Ijumaa tutakuwa na njia ya msalaba kama ilivyokuwa kawaida hapa parokiani na parokia teule kuanzia saa 11 jioni. Na kwa hapa parokiani tutaongozwa na kanda C1 wakifuatiwa na kanda E2. Tangazo la saba ni novena maalum. Kama mnavyofahamu, baba paroko wetu Peter Asenga amekuwa na changamoto ya kiafya na alilazwa Radiusia, kampeleka kule Mabwepande kwenye hospitali ya moyo, lakini sasa hivi amelazwa hospitali ya Muhimbili ya Jakaya Kikwete, na namshukuru Mungu kwamba kwa maombi yenu anaendelea vizuri, lakini bado anahitaji zaidi sala zenu au sala zetu kwa ajili ya Mungu kuendelea kumuimarisha aweze kurudia kwenye kazi zake za utume. Kwa hiyo tutakuwa na novena ya parokia ambayo itaanza kesho kwa wanaparokia wote kuanzia saa 11 jioni kwa ajili ya kumwombea baba paroko, na itakuwa ni novena ya siku 9. Kwa tunawaalika waamini wote tuweze kushiriki na tuendelee kumwombea ili aweze kurudia afya yake na kuendelea na majukumu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tangazo la nane linahusu nafasi za masomo. Tunaendelea kuwakumbusha wazazi na walezi kwamba shule yetu ya St. Augustine Nursery Day Care School ambayo ilianza tarehe 19 ya mwezi wa kwanza, bado kuna nafasi kwa wanafunzi kwa maana ya watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. Kwa hiyo tunawaomba wazazi na walezi ambao wana watoto wao waweze kufika kwa ajili ya kupata fursa hiyo. Kama tulivyosema, ni shule inasimamiwa na masista wetu na ina walimu wabobezi. Kwa hiyo tujitahidi tusipoteze fursa hiyo, tuweze kuleta mtoto wetu sehemu ambayo au wajukuu zetu sehemu ambazo watapata malezi, ikiwa mtoto ni malezi. Tangazo la tisa ni tangazo kabla ya daraja la ushemasi, na ni kwa mara ya pili. Mhashamu sana Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi OFM Cap, askofu mkuu wa jimbo letu la Dar es Salaam, anatutangazia tangazo la daraja la ushemasi wa mtawa Richard Serafini Mlai wa shirika la Mateso ya Yesu Kristo au Passionist Fathers, na mtawa huyu anategemewa kupewa daraja la utakatifu la ushemasi tarehe 28 ya mwezi huu wa pili huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Kwa yeyote anayefahamu kizuizi chochote cha tangazo hili, anaomba kutoa taarifa mapema kwa mkurugenzi wa miito wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Pia ina tangazo kutoka Scout. Scout wanaomba wana scout wote waweze kukutana katika eneo la kanisa la zamani mara baada ya misa ya hii misa ya tatu, ni kwa ajili ya hao vijana kupimwa magwanda ya scout. Kwa hiyo anatoka mwakilishi kutoka makao makuu ya scout ambaye atawapima magwanda na waweze kupata magwanda ili waweze kujiandaa na safari ya kwenda Kinyerezi siku ya Jumamosi, ambapo watakuwa na misa maalum kwa ajili ya somo wao wa scout Mtakatifu Richard Baden Powell. Kwa hiyo vijana wote wa scout wanakumbushwa kufika parokiani saa 1 kamili asubuhi. Wataondoka kwa pamoja kwa usafiri wa pamoja kwenda Kinyerezi kwa ajili ya misa hiyo. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia napenda nimkaribishe mwakilishi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Selina Kombani, ambaye atatupa neno kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa masomo yetu. Lakini baada ya hapo kamati ya tegemeza jimbo itatupa utaratibu utakaofuata. Naomba tupigie makofi Selina. Makofi hayatoshi. Makofi kwenu.
Nakuja nimebeba sifa kukuzungumzia, maana unatupa wimbo watu wa
Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele.
Nakuja nimebeba
Nakuja